Kutoka kwako. Fungue masikio ya ndani, fungua roho zetu kwa ajili ya neno lako, Mfalme wa ajabu. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Sikia sauti yake Bwana, yaita kwa upole, urudi tena ya kulilia mwenzangu, uache ya dunia utubu. Sikia sauti yake Bwana, yaita kwa upole, urudi tena ya kulilia mwenzangu, uache ya dunia utubu. Ukikubali leo utapona, tena utakuwa safi kama theluji, ijapo dhambi zako ni nyekundu, na zitakuwa kama vile sufi. Ukikubali leo utapona, tena utakuwa safi kama theluji, ijapo dhambi zako ni nyekundu, na zitakuwa kama vile sufi.
Basi kwa majina ninaitwa Enoch Otieno. Nimeokoka na mpenda Yesu, na yeye ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Nimeolewa
Umeoa? Kiswahili si mdomo yake.
na ako pamoja na sisi hapa.
Mdomo yake.
Naomba asimame afanye tu hivi na akae.
Si mdomo yake.
Labda wengi wenu hamjamuona because yeye si mrefu sana. Asimame tena. Otherwise nashukuru Mungu kwa nafasi hii. Hasa nasema asante kwa vika wetu, leaders wetu, canons wetu na wanamtaa wa Emmanuel. Bwana awabariki sana. Leo ni siku ya Emmanuel na wana wa Emmanuel wanionelea kwamba niwawakilishe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nikiwa mbele hapa mnaona Emmanuel. Tuko wengi. Nafikiri ukiona kala hii kuna wengine hapa, mwingine pale. So we are many. Basi moja kwa moja naomba twende kwa somo ambalo tumesomewa ya kwanza, Isaya 48 kuanzia mstari wa 12 hadi 22. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amina.
Leo naomba nihubiri pamoja na nyinyi. Mara nyingi nachokozanga watu. Kama uko hapa na unapenda kulala, nafikiri hautalala, si ni kweli? Geukie jirani yako mwambie high five. Mwambie vizuri high five. Mwingine ana mkono. Hebu mwambie nikiona, lete mkono juu. Mwambie high five. Haleluya. Basi Mungu alinena na nabii Isaya. Na mara nyingi tunajua kuna manabii wengi. Wakati Babiloni sehemu yake ya kusini ilichukuliwa na wanajeshi, pale kulikuwa na watoto wa Mungu.
Pale kulikuwa na wana wa Mungu na Mungu aliwaweka pale kwa kusudi fulani. Bwana sifiwe. Hata wewe vile uko mahali ulipo, uko pale kwa kusudi fulani. Na kama kawaida wa Afrika wamependa kitu inaitwa distraction. Any commotion, uoga iko pale, kilio iko pale, mbio iko pale, wasiwasi umejaa. Bwana sifiwe. Wakati hao wanajeshi walichukua hiyo sehemu, wana wa Yakobo ambao ni wana wa Israeli walianza kupiga kelele, walianza kulia, walianza kuambia Mungu, Mungu tafadhali, kwani hautuoni tunaangamia kwa nini? Kwa sababu the moment uko sehemu ambayo hauko safe, hauna amani. Bwana sifiwe. Kama umewahi kuwa kwa exile, sehemu ambayo si kwako, huwezi kuwa na amani. Hao wana wa Yakobo, wana wa Israeli walikosa kitu kinaitwa amani. Wengine wao wakaanza kupiga kelele, wanalilia Mungu, Mungu tusaidie. Ai, Mungu naye akasema pana, nabii, peleka ujumbe. Bwana asifiwe. Na ujue nabii Isaya ni mmoja wa wale nabii ambao wakisema kitu hauwezi kuuliza swali. Kuna manabii wadogo wadogo na kuna manabii wale wakubwa. Akisema kitu ni Mungu ameongea. Bwana asifiwe. Akisema kitu hiyo ni sauti ya Mungu. Kwa hivyo alipoteremka pale akawaambia, msifadhaike, msilie, msiwe na wasiwasi. Mungu ana uwezo wa kuwatoa mahali pale. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Na unajua mara nyingi kama uko mahali pabaya, hata kama wewe ni Mkristo, unaweza kimbia hata kwa uganga, unaweza kimbia hata kwa anything, anything, kwa sababu unaona suluhisho yako iko wapi. Bwana sifiwe. Yes. So nabii Isaya akawa ananena na anasema haya maneno yake mara nyingi ilikuwa inakuja kama mashairi, mara nyingi ilikuwa inakuja kama unabii, na mara nyingi pia ilikuwa inakuja kama nyimbo za sifa kwa hao wana wa Yakobo, kwa sababu ilifika mwisho ya mateso kwao. Sasa inafaa watoke mahali pale warudi. Bwana sifiwe. Bwana apewe sifa. Siku ya kutoka pale ilifika. Mungu akasema, enda unene na wao. Siku yao ya kulia imefika, wakati wa kupata raha imefika, wakati wa kutoka kwa minyororo imefika, wakati wa kupata amani imefika. Basi kupitia kwa unabii wa Isaya, hapo kulikuwa na mtumishi wa Mungu akaenda akaanza kunena, akaambia wana wa Yakobo, Mungu ako na uwezo, Mungu angali anawapenda na Mungu anaweza kuwarejesha kwa nchi mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Basi hapa tunataka tuangalie mambo matatu ambaye inaambatana na somo ya siku ya leo. Kwanza kabisa tunataka tujue Mungu ni nani kwa maisha yetu. Na hiyo pointi ya kwanza inaambatana na kichwa cha ujumbe yangu ambayo inasema ya kwamba kujijua katika Kristo Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu ni nani? Wengine wanaona tu Mungu kama ni mtu mwingine tu. Mungu ni yule ambaye ukimwambia kitu hasikii. Mungu ni yule ambaye hata ukiomba labda ajibu maombi yako. Ndio maana tunapindua mawazo Ndio maana akili inapinduka, ndio maana mafikiria zingine zinaingia, ndio maana hata unaenda kwa jirani kupata mshenee. Na hizo ndio vitu zinachanganya sisi akili. Na usipojua wewe ni nani katika Kristo Yesu, unaweza fanya about turn. Bwana asifiwe. Wakristo wengi wametoka kwa Ukristo, wamefanya about turn kwa sababu ya yale ambayo yamewakumba na hatua ambayo wamechukua si mzuri. Haleluya. Kama utajijua wewe ni nani katika ufalme wa Mungu, hatua ambayo utachukua itampendeza Mungu, maana utajua Mungu ni nani katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na mara nyingi unapokimbilia wanadamu, unapokimbilia kwa wale masanamu, kitu ambacho lazima ujue ni kwamba huyu Mungu tunayemwabudu ana uwezo. Huyu Mungu tunayemwabudu anaweza kukutoa mahali mwanadamu hawezi. Anaweza kukusababisha usikie mzuri kuliko mwanadamu. Anaweza kufanya roho yako iwe na amani. Anaweza kuleta ushindi maishani mwako. Haleluya. Ninapoangalia hivi, ninaamini na ninajua ya kwamba Mungu amewatoa mbali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama unakubaliana na mimi, inua mkono juu. Kama unajua Mungu amekutoa mbali mbali, si hapa. Yes. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 25 tunapata ya kwamba, let me just read First Corinthians Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 25. Biblia inasema ya kwamba kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Juu ya kwamba kitu ambacho Mungu anaweza fanya ile kidogo zaidi imeshinda akili ya mwanadamu. Mwanadamu anaweza fanya anything kukuzuia, kukutesa, kukubebea mizigo kama vile tulisikia kwa somo la kwanza kwa ibada ya asubuhi, mateso, lakini Mungu anaweza kukuondoa kwa hiyo mtego. Bwana sifiwe. Kwa hivyo tunaposema Mungu ako na uwezo, lazima tuwe na uhakika ya kwamba kweli Mungu ana uwezo. Bwana sifiwe. Kitu cha pili, kuna miungu. Wakati wanadamu wanakosa mwelekeo na wanakimbilia miungu, lazima mjue kwamba miungu hawawezi tabiri mambo ya Mungu. Miungu hawawezi okoa mtu. Bwana sifiwe. Miungu imetengenezwa na wanadamu, na tunapata ya kwamba udhaifu wa Mungu na upumbavu wa Mungu haifikii, yaani ni zaidi ya akili ya mwanadamu. So kile Mungu anaweza fanya kwa maisha yako, hauwezi jidunisha kwa kukimbilia vitu ambazo hazifai maishani mwako. Wengi wametegemea masanamu, wengi wametegemea vitu kama hizo, lakini inapofika mguu 12 unakuta ya kwamba zinakuangalia tu hivi, unabaki peke yako, unabaki ukijiuliza, kwani huyu ni Mungu gani? Hawezi niongelesha, hawezi nipa direction.
Tuko na Mungu. Bwana asifiwe. Wanadamu wengi wamefanya, hata wanadamu wenyewe wamekuwa miungu yao. Anything unamuuliza, anything unamuuliza, akikudanganya. Bwana asifiwe. Akikudanganya. So lazima tujue ya kwamba yale mambo ambayo imeundwa na mwanadamu hazina uwezo maishani mwetu. Sisi tumetoka mahali pale, sisi ni watoto wa Mungu, sisi ni wateule wa Mungu. Bwana asifiwe. Thirdly, hiyo story pia inaongea kuhusu wateule wa Mungu. Lazima tujue kwamba Mungu ni nani katika maisha yetu, na haya baadhi ya vitu ambavyo zinatukumba kama masanamu ni vitu aina gani, na hao wateule wa Mungu ambao wamekuwa kilia wamekuwa wakifanya kwa nini? So hao wateule wa Mungu, Mungu aliwaumba kwa mfano wake. Bwana sifiwe. Na Mungu alipokuwa akituma mnabii kuleta habari njema ili wapate kutolewa mahali pale, ilikuwa ni kwa sababu ya nini? Hawa wanaitwa watoto wa Mungu, na mahali watoto wa Mungu wako, hapo Mungu ako. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Anywhere in the world, mahali mtoto wa Mungu ako, so long as you have confessed Jesus Christ as your personal savior, Mungu ako pale. Mungu hawezi kukuacha, Mungu hawezi kukutania back, na Mungu hawezi kukuruhusu uangamie. Bwana sifiwe.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Hao wana wa Yuda, hao wana wa Israeli walipiga kelele wakifikiri kwamba wako peke yao, lakini Mungu alikuwa akiwaangalia. Mungu alikuwa na mpango mazuri na wao, na Mungu aliweka mkakati vizuri ili hao watu lazima waweze kutoka mahali pale na waweze kurudi kwa nchi nzuri. Bwana sifiwe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na hao wana wa Israeli, mpango ya Mungu kwao ilikuwa ni kueneza Injili, kuhubiria mataifa neno la Mungu. Na unakuta ya kwamba situation kama hiyo inaweza fanya ukose kufanya kazi ya Mungu. Situation kama hiyo inaweza fanya usahau kile ambacho ungefaa ufanye. Bwana sifiwe.
Amen.
Wangapi wamekuwa distracted wakati rabsha imetokea? Watu wengi, si ni kweli? Na tunaomba tusiwahi kuwa katika hiyo hali tena. Wakati distraction inatokea, hata kile ambacho ulikuwa unapanga kufanya hauwezi fanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Basi Mungu akasema ya kwamba lazima achukue watu wake warudi kwa Yudea, mahali inafaa waweze kuishi pale kwa amani. Na ili watoke mahali pale, kuna baadhi ya vitu mbili ambayo ingefaa ni lazima wafanye. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kitu cha kwanza, hao wana wa Israeli they had to renew their mind. Ilikuwa ni lazima wafanye upya nia yao. Bwana asifiwe. Maana inafika mahali au unakosa matumaini, unakosa kufanya kile ambacho inafaa ufanye. Kwa nini? Hapa unapojirudia na unapofikiria uwezo wa Mungu kwa maisha yako na unajipa kwa Yesu, hapo umeanza kuconnect na Mungu. Na the moment you submit, the moment you surrender, the moment you yield kwa mambo ya Mungu, hapo mabadiliko lazima yatokee. Bwana sifiwe.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
In Romans chapter 12 verses 2, katika kitabu cha Warumi mlango wa 12 Biblia inasema ya kwamba wala msifuatishwe namna ya dunia hii, bali mugeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mupate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Bwana sifiwe. So wakati hao wana wa Israeli waliamua baada ya kusikia sauti kutoka kwa nabii, walijirudia, walijirudia wakasema, hapana, we need to have a new turn. Lazima tuwe na mwelekeo mpya, na hiyo mwelekeo mpya ndio Mungu anataka kwa maisha yetu. Bwana asifiwe. Mwelekeo mpya ndio Mungu anataka kwa maisha yako. The moment, mara tu umefanyishwa upya nia yako, maana hiyo ni kazi ya Mungu, umemruhusu, maisha yako yanachukua mkondo mwingine tofauti. Kama hujamruhusu, bado utateseka, bado utalia, bado utarandaranda, bado utarukaruka juu, uanguke chini, ubiringike, utembelee sijui nani, unless you decide to change. Bwana asifiwe. Nabii alipopeleka ujumbe, wakati wana wa Israeli walikuwa wanapewa habari njema, walitumia masikio yao na wakaamua. Bwana asifiwe. Wakaamua. So wakati habari njema inakuja, ni jukumu lako baada ya kukubali ni kuchukua hatua, na ili hatua iwe hatua ambayo ni ya busara, lazima ufanywe upya nia yako. Lazima nia yako ibadilishwe, lazima nia yako ibadilishwe kabisa, ili uwe mtu tofauti na kawaida. Na kama vile tunajua mtu ambaye anaitwa Mkristo, Mkristo ni mtu ambaye ni tofauti na mtu wa kawaida. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Second, kitu cha pili ambayo inafaa huyu mtu afanye, the moment umeamua kubadilisha nia yako, akili yako pia inakuja kwa laini, na akili yako ikishakuwa katika laini, roho yako, Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lazima tujue ya kwamba kuna connection between haya mambo ambayo tunaongelea. Ili roho yako iwe safi, ili roho yako iwe sawa, lazima uwe umeamua nia yako ibadilike. Na nia yako ikibadilika, akili pia inabadilika. Akili ikibadilika, roho yako inabadilika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Roho yako ikishabadilika, hapo sasa tutakuja na utajua ya kwamba heri mwenye moyo safi, maana huyo atamuona Mungu. Mungu utamuona baada ya changes kadhaa kufanyika maishani mwako. Uzima wa milele utapata baada ya changes kadhaa kufanyika maishani mwako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Na usipobadilisha nia yako, usipobadilisha mawazo yako, na roho yako isipokuwa tayari, utakuta kwamba Mungu akikuhitaji unasonga mbali na yeye. Kuna wengi ambao wako na masikio vizuri, wanatega masikio vizuri, lakini hawafungui roho. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
In the book of Matthew chapter 15 and verse 8, ninapomaliza. Matthew 15 verse 8. Watu hawa waniheshimu kwa mdomo, ila mioyo yao iko mbali na mimi. Bwana sifiwe.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
So unakuta kwamba some instances unakuta kwamba watu wanakubali kwa mdomo, lakini ndani ya roho bado imekuwa locked. Ni jukumu lako kufungua roho yako. Bwana sifiwe. Maana unataka Mungu akutoe mahali pale na akuweke kwa nafasi nyingine tena. And I believe ya kwamba anywhere you are, kila mahali ulipo, ungependa Mungu akutoe mahali hapo na akuingize katika nafasi nyingine. Bwana sifiwe. Haijalishi uko na umri gani, ombi lako na ombi langu ni kwamba utolewe kwa hii nafasi na uweke kwa nafasi nyingine. I believe ya kwamba hakuna mtu ambaye ako comfortable mahali alipo. Are you together? Bwana sifiwe.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba pahali hazina yako iko ndio roho yako iko. Si kweli? Mahali hazina yako iko ndio roho yako hii. So sisi wa Kristo hazina yetu iko mbinguni, si hapa duniani. Na roho yetu pia lazima iwe wapi? Iwe wapi?
Mbinguni.
Iwe wapi? Iwe wapi?
Mbinguni.
Hebu kila mtu aseme mbinguni. Kila mtu aseme mbinguni. Kila mtu aseme mbinguni.
Mbinguni.
Hapo ndio kila kitu yetu iko. Kwa hivyo tunapoendelea na mambo ya Mungu, lazima tujue ya kwamba nia yetu ikiwa sawa, akili yetu ikiwa sawa, inafungua roho yetu, na roho yetu ikishafunguka, tunajua tunacheza mahali safe. Bwana asifiwe. Wangapi wangependa kusema mahali roho yangu, hazina yangu iko, ndio roho yangu iko? Because all Christians, Wakristo wote, hii mambo tuko nayo tunafanya kwa sababu ya uzima wa milele. Na I believe ya kwamba hakuna mtu ambaye hapendi kuwa katika uzima wa milele. Bwana asifiwe. Unapiga hesabu unasema kesho Mungu anirehemu, aniwezeshe niweze kuwa katika uzima wa milele. Bwana asifiwe. Na hiyo inatokana na ile uamuzi ambao umekuwa nayo, which is possible. Wangapi wanakubaliana na mimi ya kwamba hazina yetu kama Wakristo iko mbinguni? Wangapi wanakubaliana na mimi ya kwamba hazina ya Wakristo iko mbinguni? Basi tunaomba Mungu atupe uwezo, Mungu atupe kibali na Mungu atupe neema ili tuweze kufika mahali hazina yetu iko. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maana hapo ndio roho yetu iko, hapo ndio makao yetu iko, na hapo ndio uzima milele iko. And I believe ya kwamba kama hiyo ndio ombi langu pamoja na mimi, naomba mapenzi ya Mungu yatendeke maishani mwako na maishani mwangu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.